Niseme nisiseme? Ninawatangazia rasmi kwamba Tanzania ina idadi ya watu wapatao 61,741,120. Tanzania oye!
Kwa kweli sensa ya mwaka huu kwa ujumla wake imekwenda vizuri kwa kiasi kikubwa, na hasa ushirikishwaji umekuwa ni mkubwa sana. Sisi watu wenye ulemavu kwa mfano hapa Dodoma, kwa kweli tumeshirikishwa kikamilifu na serikali kupitia mtakwimu mkuu wa serikali kwenye makongamano mbalimbali, lakini pia kwenye maeneo mbalimbali ambako kunakuwa na masuala ya makongamano ya sensa, mikutano mbalimbali nayo tufanya mijadala, watu wenye ulemavu wamekuwa wakishirikishwa. Na ikuishia hapo pia ule mwishoni mwishoni ule mwanzoni mwa mwezi wa Agosti, wakati tunakaribia wiki ya sensa, ofisi ya waziri mkuu iliandaa kongamano kubwa la kitaifa ambalo watu wenye ulemavu kutoka pande zote za Tanzania tulikusanyika hapa Dodoma na tukapata na fursa nzuri sana ya kujadili na kuhimiza ushiriki wa watu wenye ulemavu. Kwa hiyo kwa kiwango kikubwa sensa hii ya mwaka huu tunaona kwa kweli itatoa matokeo mazuri sana kwa watu wenye ulemavu. Ni kushauri tu kwamba serikali sasa iwekeze nguvu. Kwa kweli iwekeze nguvu kwa mahitaji mbalimbali ya watu wenye ulemavu. Kwa mfano mahitaji ya kielimu, iendelee kuboresha shule zake na zile zinazojengwa, miundombinu, lakini na kuweka msisitizo kuhakikisha kwamba watoto wenye ulemavu nao wanaandikishwa shule kwa msisitizo mkubwa, na ikiwezekana pia hata ile sheria inayosema kwamba kila mtoto lazima apate elimu itumike pia kwa watu wenye ulemavu, kwa sababu pia jamii yetu walio wengi wanafikiri mtoto ni yule tu ambaye hana ulemavu. Akishawatoa wale ambao hawana ulemavu wamekwenda shule, basi anaona hao wengine kama vile hakuna haja, wakae tu. Kwa hiyo kwa kauli mbiu hiyo ama kwa kanuni hiyo ambayo ni iko kwenye sera ya elimu, kwa hiyo tunasisitiza tu kwamba serikali iweke mkazo kwa jamii yetu na yenyewe pia mazingira yake inayoandaa ya sehemu za kutolea elimu ili watoto wenye ulemavu nao waweze kushiriki kwenye elimu kikamilifu. Wanafunzi wapo wanaoendelea na masomo mashuleni. Changamoto wengi walionayo kwa kweli hasa ni masuala ya walimu, uhaba wa walimu wenye taaluma maalum. Hiyo nayo ndio imekuwa ni shida. Kwa mfano kama kule vijijini tunasema sasa hivi kuna inclusive education ama elimu jumuishi. Mtoto mwenye ulemavu popote pale aandikishwe sawa na watoto wengine. Lakini wengine akishaandikishwa akienda kwenye shule zingine hakuna walimu wenye taaluma. Kwa mfano kama mtoto asiyeona anakwenda kwenye shule ya kawaida kule kijijini, anakuta wale walimu wote walioko pale hakuna hata mmoja mwenye taaluma ya kumfundisha mtoto kama yule. Kwa hiyo hilo linakuwa ni changamoto. Kwa hiyo wengi unakuta kwamba wasangi wanajitokeza kwenda kuandikishwa, lakini wakishaenda mashuleni unakuta wanapata shida. Na kuna shule moja tu hata hapa jiji, mtoto mmoja aliwahi kwenda mwenye ulemavu wa akili, lakini alikuwa anajiweza tu. Sasa mwalimu mkuu akawa analalamika, sasa jamani, nitamsaidiaje? Maana kweli ninatamani nimpokee, lakini nikimpokea sina mwalimu mwenye taaluma hii. Yaani hiyo ndio tatizo. Kwa hiyo ndio hili nalo tunasisitiza sana serikali kwa kweli iwekeze mkazo sana kwenye kuajiri, maana walimu wengi sasa hivi wako tu mitaani wamesoma. Wapo tu wamesoma. Hebu iwekeze nguvu. Kama kuna kipindi nakumbuka serikali wahi kuweka mkazo kabisa kuajiri walimu wa science, baada ya kuona walimu wa science wamekuwa wachache sana mashuleni, ikaweka mkazo na kipaumbele. Ninafikiri kwamba sasa baada ya matokeo haya ya sensa kwamba serikali iweke mkazo kuajiri walimu wenye elimu maalum na iwasambaze kote nchini mashuleni ili waweze kwenda kuwafundisha watoto wetu wenye ulemavu. Sisi kama chama cha watu wenye ulemavu hapa Dodoma, kwa kweli kazi yetu kubwa, unajua sisi chama ni linkage kati ya watu wenye ulemavu na serikali pamoja na jamii nyingine. Kwa maana nyingine sisi ni watu wa kati. Ni watu ambao tutachukua changamoto za wenye ulemavu, tutazipeleka panapostahili kwa jamii. Lakini pia tutaisemea jamii zile changamoto. Lakini pia tutachukua vile ambavyo vimeandaliwa na serikali ambavyo watu wenye ulemavu wanatakiwa kuvifahamu, tutapeleka kwa watu wetu wenye ulemavu wakavifahamu. Kwa hiyo sisi kama chama kwa kweli mkazo wetu mkubwa ni huo, kuweka mkakati mkubwa. Kwanza tunahakikisha kwamba tumehamasisha watu wetu wenye ulemavu Walio wengi watoto wenye ulemavu wanaandikishwa kwenda mashuleni. Maana hilo tukishakuwa na data kubwa ya watoto ambao wako mashuleni, tutakuwa na sehemu kubwa sana ya kuiambia serikali kwa data halisi kwamba jamani, kama basi mna nani, twendeni kwenye shule hiyo. Unaona hapa shule kuna watoto watano hawa. Hawa hapa hawana mwalimu. Twende shule nyingine, wako kadhaa hawana mwalimu. Kwa hiyo mkazo wetu mkubwa ni kuona kwamba watoto wenye ulemavu wanaandikishwa mashuleni. Jiji la Dodoma, mkazo wangu ni kwamba kwa kweli wanajitahidi kujenga majengo mengi, miundombinu kuboresha, waendelee kuboresha miundombinu kwa watoto wenye ulemavu hasa kwenye maeneo ya vyoo. Kwa kweli nimekuwa nikipitia tu shule nyingi bado sana kwenye maeneo ya vyoo kuhusu watoto wenye ulemavu. Sasa watu wa jiji la Dodoma mimi nitamani wawe mfano. Kwanza ni jiji ambalo makao makuu ya nchi ipo. Kwa hiyo maana hiyo kwamba kadri siku zinavyokwenda usoni, watu kutoka maeneo mbalimbali duniani watatembelea Dodoma na wangetamani wajifunze. Ni kama tu ambavyo huwa tunasikia wanavyoeleza kwamba wakati wametangaza kuanzisha mji mkuu Dodoma na kuweka mkazo wa kuhakikisha kwamba mji umepimwa, ikaundwa hiyo taasisi ya CDA, kuna nchi zingine walikuja kujifunza. Kwa mfano kama Nigeria walikuja kujifunza wakaenda kujenga miji yao ya Abuja na Lagos. Kwa hiyo Dodoma kama makao makuu ya nchi tunasisitiza sana iwe ya mfano mkubwa sana kuboresha miundombinu, maeneo yote ya kutolea elimu kwa watoto wenye ulemavu. Vyoo, hasa eneo la vyoo. Kwa kweli hilo ninaona kama ni kama hawana kabisa. Yani wakishatengeneza vile vislope vya kuteleza vile, basi wanajua tumeshatengeneza miundombinu tayari kwa watu wenye ulemavu. Lakini unakuta vile vyoo haviko rafiki. Lakini kingine pia milango ile nayo iwe rafiki kwa mtoto ambaye anatumia wheelchair, anaweza akaingia ndani akapata elimu na akatoka kwa urahisi. Kwa hiyo hayo nayo ni moja ya vitu ambavyo tunaiomba sana serikali yetu ya jiji ijitahidi sana kuweka mkazo na kuboresha mazingira hayo. Kwa Watanzania kwa kweli, kwanza tu ni jambo la kujivunia kuona kwamba Mungu anaendelea kutuongeza, tunaendelea kuwa wengi. Nadhani vile mimi mchungaji pia kuna andiko kwenye kitabu cha Mwanzo, mara baada ya Mungu kumuumba Adamu na Hawa akasema nendeni mkazae mkaongezeke mkaitiishe nchi. Kwa hiyo Mungu ametujalia tunaendelea kuzaliana, Watanzania tunazidi kuwa wengi. Kama tumetoka kwenye 44 tunafika mpaka 61. Kwa kweli ni idadi kubwa sana. Sasa cha msingi sasa hivi kwenye jamii yetu ihakikishe kwamba inawashirikisha sana kwa nguvu zote watu wenye ulemavu, ili tusije baadaye tukaja na kundi kubwa sana la watu ombaomba ambao wako mitaani. Unajua, tukiwasaidia wakapata elimu, mimi ninaona kwamba mtu mwenye ulemavu akishapata elimu, masuala ya kuombaomba hayapo. Maana atakuwa ni mbunifu, atafanya shughuli zake kwa kujitegemea, atakuwa na uwezo. Lakini akiwa hana chochote, elimu hana, halafu ana upungufu wa viungo, kwa hiyo yani anajiona kwenye jamii ni kama basi tena. Kwa hiyo mimi nasisitiza kwamba jamii yetu, hebu tuweke mkazo mkubwa, tuhakikishe kwamba watoto wenye ulemavu wanaenda shule. Ninawapongeza tu ndugu zetu wale waliokuwa wanasimamia sensa mwaka huu, wameiendesha sensa kidijitali. Kwa kweli Tanzania imeadvance, ni jambo la kushukuru, na sasa tunapokea matokeo ya awali. Kwa hiyo ni jambo jema sana, nawapongeza sana.
Asante kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV. Kama bado hujasubscribe Sauti Yetu TV, gusa kitufe chenye alama nyekundu kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Hii ni Sauti Yetu TV.